Kwenu vijana wa vyuo vikuu ni kuelewa changamoto kubwa za kidunia na kutoa elimu kwa jamii kuhusu mikakati ya kukabiliana nazo. Na tunapozungumza sasa hivi, dunia imekumbwa na mambo matatu makubwa. Moja, swala la uviko ambalo kwa miaka miwili dunia mfano wake kama ilisimama. Hakukuwa na uzalishaji viwandani, hakukuwa na shughuli za kimaendeleo zilizokuwa zikifanyika. Kwa baada ya maradhi kuondoka, dunia kama imeanza upya. Viwanda vimeanza upya, chumi zimeanza kujengwa upya, kila kitu. Na chumi zote za dunia ziliporomoka, zilishuka. Nataka hapa kwa pamoja tumshukuru marehemu John Pombe Magufuli. Yeye alisema sisi hatusimamishi kitu ungiani, kwa sababu hatuna uwezo wa kulisha watu wote hawa. Kila mtu atoke akajitafutie riziki, lakini tuchukue hadhari. Na kwa maana hiyo uchumi wetu haukushuka sana kama ulivyoshuka kwa wenzetu nchi za jirani. Wao walishuka sana, sisi haukushuka kivile. Kwa hiyo ndio maana mmeona hatukutetereka sana, tumeendelea na safari, lakini bado tuna kazi ya kujenga uchumi. Tulipopata maradhi yale, uchumi ulikuwa unakuwa kwa 7%. Lakini alipoingia maradhi tumeshuka mpaka 4%. Lakini kuna nchi za jirani zilikwenda 2%, 3%, wengine minus. Kwa hiyo sisi tumeanza na pahali pazuri, hatuko vibaya kama wenzetu walivyo. Na ndio maana tumeweza kufanya yote haya mnayoyaona yanafanywa sasa hivi, sababu hatukuanza pabaya. Kwa hiyo dunia imekumbwa na maradhi, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na sasa si tabia nchi, nadhani tabia dunia. Mabadiliko yamekumbwa na nani, dunia imekumbwa na mabadiliko ya tabia dunia. Maana dunia yote sasa iko juu chini. Kule kwenye joto kali sana, wakati mwingine wanaona snow inadondoka, kwenye masnow wakati mwingine joto mpaka mioto inawaka, bahari zinafoka, kila kitu kiko inshambo, vyanzo vya maji vinakauka kwa sababu sasa mengi haya yamechangiwa na wananchi na watu wenyewe. Ni matatizo ya watu wenyewe. Kukata miti kwa wingi kumekausha vyanzo vya maji. Leo Tanzania tunalia maji, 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 maji. Serikali inabidi tutafute vyanzo vya maji. Miradi kadhaa tumeingiza pesa, unakuta vyanzo vya maji hakuna, miundombinu imewekwa, maji hayapatikani. Imetubidi serikali sasa tuhamie kwenye source zenye maji ya uhakika, maziwa. Tunachukua maji Tanganyika, tunachukua maji Victoria, tutachukua maji kule Nyasa ili kusambaza maji kwa watu. Na hiyo kazi tumeifanya vizuri, lakini vile vyanzo asilia, kwa wale mnaotoka vijijini, vile vyanzo asilia mnavyovifahamu, vingi vyao vimekauka kutokana na kuharibika kwa mazingira. Lakini tatizo la tatu lilokumbwa na dunia ni hii vita inayoendelea Ulaya. Imeathiri dunia yote. Nchi zile zinazopigana zilikuwa ni wasambazaji wazuri wa chakula, mbolea, gesi na mafuta. Sasa vita ile imefanya bara la Ulaya ambao walikuwa wakitegemea kule kuacha kutumia ya kule, na sasa wamerudi kwetu. Zile sosi ambazo zilikuwa za Afrika ndio tunatumia na mabara ya katikati, bara Arabu. Sasa sosi ile tunanyang'anyiana sote, Ulaya, Marekani, Afrika, Waarabu wenyewe wote tunanyang'anyiana hapo. Kwa hiyo kuna hayo matatu ambayo yamekaba uchumi wa dunia.